Karibuni alikuwa anakutetea kuhusiana na issue ya kupata mtoto,
Ndio.
na wewe ukajibu kitu pale chini,
Ndio.
bado ni inakusumbua kiasi gani? Kwa sababu unaonekana watu wanahitaji sana ama wanatumia kama silaha ya kukuumiza.
Yeah.
Unaichukuliaje hii?
Yani hata sijui, yani sijui nisemeje. Mi nahisi when it comes to swala zima la mtoto na mimi, mi nadhani kiu yangu itaisha pale nitakapomshika wa kwangu. Kwa hiyo haijawahi kuisha. Haijawahi kuisha na umeniuliza kwamba naona bado kama vile bado ina nini, bado na itaendelea kuniuma mpaka pale nitakapomshika wa kwangu. Kwa hiyo kama sijamshika wa kwangu, of course itaendelea kuniuma. Itaniuma, itaniuma, itaniuma mpaka kesho. Yaani mpaka kifo. Na kama Mwenyezi Mungu amenijalia basi nisipate, it's okay, hamna shida. Kwa nitaingia kaburini sina mtoto wangu, lakini pia nitaumia. But then nikipata bahati nikambeba, nikamshika, hizi nini nini hizi heartbreaks sijui za kujibu watu, za kunini, za kuwa down and what not, zitaisha kwa sababu ile roho yangu itakuwa tayari imeshasuzika, nitakuwa nimeshapata kile ambacho nakitaka. Lakini like I said, yote ni mipango ya Mungu. Kama hajapanga basi, kama amepanga inshallah, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Ndo wakati sahihi. Umezungumzia issue ya ndoa, huenda tukaona ndoa mwaka huu inshallah, Mwenyezi Mungu afanye wepesi.
Asijasema sasa rasmi, nimeongea ongea tu, si nimeongea tu.
Huenda katokea anything happen like yeah. Ndo jitihada za kutafuta mtoto, ama by the way pia umekuwa kimya sana kuwa open kuhusiana na masuala ya mahusiano yako.
Kuhusu mahusiano yangu nitaendelea kuwa kimya sana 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 mno mno mno.
Kwani nyakunyaku ama nini tatizo?
No, not a matter of nyaku nyaku or whatever, no. Lakini I just don't see the point kumweka out there. Mtamuona once the time is right. Muda ukiwa wakati wa Mungu, wakati sahihi. Yani hapo leo tunaenda na trend yetu, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mwenyezi Mungu akishapanga kwamba huyu sasa Wema, mimi nimesema nitakuja kumuona yule ambaye atakuja kunivalisha pete ya uchumba na atanioa. Pale ndo mtamuona mpenzi wangu na mume wangu. Lakini kwa sasa hivi kiukweli, no.
Au waamini ama tatizo nini?
No. Nime decide tu. Hata yeye mwenyewe hayuko tayari. Yani hayuko tayari. Alisema kwamba it's okay, mimi sitaki kuwa out there mpaka pale nitakapofanya the needful. Mpaka pale nitakapofanya?
Na ni Mtanzania. Ni Mtanzania.
Mtanzania.
Hapo sasa sijajua.
Yeah.
Kwa hizi comments zilizokuwa zinakuja hapa katikati, wewe na Esma na nini, inawezekana ndo limerudi rasmi
Wapi?
kwa Nasibu.
Wapi?
Naona comment hapa katikati, wewe na Esma mlikuwa mna weka maneno vizuri kwamba tutaona bei na nini.
Mimi jamani. Ila nyinyi mnafuatilia comment, nitaacha kucomment sasa hivi.
Sasa Petit Money ni mtu wako karibu sana sana.
Sana. Mwanangu wa kwanza huyu.
Mtoto wako mwenyewe kabisa uko naye hapa. Mzazi mwenzake anafunga ndoa leo kama sio kesho, kama sikosei. Kesho. Kwenye masuala ya kumshauri namna, kwa sababu kuna kipindi alikuwa naye tena wakagombana na hivi, wewe ni mtu wako unashare naye. Hebu kwenye hilo hapo, mke wako, baraka zote alizozitoa kwa mzazi mwenzake kwenda na yeye hata kumshauri aingie kwenye ndoa.
Mi maswala ya mapenzi kiukweli waga sipendi kuyaingilia. Na uzuri ni kwamba mwenyewe yupo hapa, basi ni mwenyewe yaongee.
Petit tunakuona.
Kwa hiyo maswala ya mapenzi mimi siyaingiliagi. Mi huyu akiniletea yoyote napokea.
Mimi sina lolote yani juu ya hilo, ni kwa sababu hilo nishalizungumzia sana. Nishazungumza mara kadhaa. Mara kadhaa na Sabasaba pia nilizungumza sana, kwa hiyo nisione kama kuna sababu ya kuendeleza kulizungumza na wakati mtu hanihusu tena, sio mtu wangu. Umeona? Kwa hiyo ni vibaya ni kumzungumzia mtu ambaye ni sio wako, au vipi? Kwa hiyo
Lakini babako kwa Wema unamfahamu? Babako kwa Wema.
Of course, hasa nasaje kumfahamu.
Lazima amjue, hasa anaachaje kumjua babake? Au mnataka kumtafuta Petit kwa wakati wake?
Wema.
Abe.
Marafiki zako wengi sana ambao ulikuwa nao close, wale close friend.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi hakuna tena rafiki yako ambaye, yani tukiona huko na Petit, yani Neema Ndepanya, ni watu fulani
Sasa hao ambao unawataja pia si ni marafiki zangu close wa muda mrefu.
yeah, lakini kuna wale ambao marafiki zako ulikuwa nao.
Mimi watu wangu wa karibu ambao wanajulikana kila siku ni wale wale Martin, Petit, Neema, labda nani mwingine ambaye Bestizo, labda nani?
Labda nani ambaye sijamta.
Blood.
Blood yupo.
Huwa una anti.
Anti mtu wetu tu still. Sio kwamba sio mtu wetu.
Lakini I close ile umepotea kabisa.
Sasa hivyo ni vitu vyao wenyewe ni personal, lakini mimi najua kwa ushikaji na anti ushikaji au ushikaji wao.
Matatizo na anti.
No comments. Ngoja nikanywe chai.